Baada ya mambo mengi pamoja na kelele nyingi sana zilizokuwa zikizungumzwa mitandaoni, lakini pia hata baada ya rais wa Young Africans Engineer Hersi kuweza kufanya mojawapo ya mahojiano pale Wasafi na kufunguka kwamba bado Haji Sunday Manara kesi yake inajadiliwa kuhusiana na cheo ama nafasi yake ni ipi pale Young Africans. Sasa Haji Sunday Manara baada ya kuona mambo yamekuwa mengi na kelele zimekuwa ni nyingi sana, kuna tetesi za chini chini ambazo zimedai kwamba Manara anataka kurudi nyumbani, anataka kurudisha majeshi tena Simba Sports Club Msimbazi. Sasa hili ni jambo gumu sana, na ukiangalia kwa wasemaji hawa inakuwaga ni ngumu sana kuhamahama, kwani ulishakuwa msemaji mkubwa wa timu kubwa tena timu pinzani, alafu kuhama tena kurudi kwenye timu nyingine inakuwaga kidogo kuna ukakasi. Lakini way back, nizungumzia masiku ya nyuma, Haji Sunday Manara alikuwaga ni mzungumzaji na msemaji wa timu ya Simba, lakini baada ya hapo kutokana na sababu za hapa na pale Manara alimfanya akahama na kwenda timu ya Young Africans. Lakini kwa sasa hivi kutokana na mambo mengi na sintofahamu ambazo zinatokea sasa hivi, lakini pia majungu pamoja na lawama nyingi, Haji Manara ameamua kumwaga majeshi ya Yanga na kutaka kurudi tena Simba, yani kurudisha majeshi kwenye timu yake ya zamani. Wewe unafikiri nini kitatokea ama ni nini hasa kimemfanya Haji Manara arudi, ama labda ni kiki tu ambazo zinajaribu kutengenezwa mjini watu waendelee kula ugali kama kawaida, ama unahisi ni kipi ambacho kimesababisha? Lakini kikawaida Engineer Hersi alishazungumza yote, hivyo basi Haji Manara huenda ana la kwake ambalo anataka kulifanya katika haya. Sasa mashabiki nao wameonekana kama kuja juu, na baadhi wamedai kwamba Simba sisi huku hatumtaki, abaki huko huko kwa Utopolo FC. Sasa kitu ambacho watu wengi na mashabiki kinawashangaza kwamba inakuwaje bwana Haji Manara atake tena kurudi Simba. Na kwa upande wa Haji Manara mwenyewe anasema yeye hana kinyongo wala hana tabu, yuko tayari kurudisha majeshi kwenye timu yake ya uzazi ya zamani kabisa Simba.